Na mtazamaji, sasa tuelekee kwenye ulingo wa siasa ambapo wanasiasa wanataka pesa zilizotengewa kupigia debe mchakato wa ripoti ya BBI zitumiwe kuimarisha huduma za afya humo nchini ili kukomesha msambao wa COVID-19. Kwenye mahubiri yake ya Jumapili katika kanisa la Holy Family Minor Basilica wakati wa sherehe ya Kristo Mfalme, Kasisi Simon Peter Kamomoe aliwakosoa viongozi kwa kuweka kando masuala muhimu ya uchumi na vita dhidi ya janga la COVID-19 na badala yake kujitosa kwenye mdahalo wa BBI.
Kasisi Simon Peter Kamomoe kwenye ibada yake ya Jumapili alisuta juhudi za kubadilisha katiba kupitia mchakato wa BBI, akiwashutumu viongozi kwa kuyapa kisogo masuala muhimu yanayowasonga Wakenya. Kamomoe akiwataka viongozi kuweka kando siasa za BBI na badala yake washughulikie janga la COVID-19.
Huu ni wakati wa kusahau kila kitu na kuanza kushughulikia watu ambao ni wagonjwa, na wengine wanatabu, wengine ni wanajaa, wengine wanakufa. Hata pesa ambazo zinatumika wakati huu kwa mambo hayo ya shughuli ya BBI yanatakiwa kutumika sasa kushughulikia watu ambao ni wagonjwa.
Aidha, alitoa wito kwa Wakenya kutubu na kumgeukia Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo ni wakati wa kuangamiza, hata kurekebisha pia tabia zetu. Kurekebisha tabia zetu, kwa sababu tabia zingine si hazilingani, haziambatani na watu wa ufalme wa mbinguni. Mtu ambaye hana huruma, huyo sio mtu wa ufalme wa Mungu.
Matamshi yake yaliungwa mkono na kiongozi wa chama cha ANC Musalia Mudavadi aliyetoa wito wa makubaliano kuhusu ripoti ya BBI japo kwa umakinifu mkubwa kuzuia msambao wa COVID-19.
Right now, our infection rate is very high, almost at 20%. So we need to protect each other. And that is why if we can move forward by building consensus so that we don't expose our people to excessive dangers of this COVID, it will be very good for our country.
Na viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya wamesema kuwa muda wa kufanyia marekebisho ripoti ya BBI tayari umekwisha. Japo aliyekuwa mgombea wa urais Peter Kenneth amesema ni masuala muhimu tu yatakayobadilishwa kwenye ripoti hiyo.
Kila mtu ana usemi wake kulingana na hiyo mambo ya katiba. Angependa kitu ambayo angetaka kitengenezwe, lakini ni muhimu tukumbuke ya kwamba kuna points ambao zilitokea kama chanzo za shida Kenya wakati viongozi wetu walisalimiana, na hizo point ndio tunaangalia kutofaunisha na kutengeneza ili tusije tukakuwa pahali tumekuwa wakati wa uchaguzi kila wakati.
The BBI train is still on, and therefore we shall adhere to the timetable, and we tell our people that they look at the benefits of BBI. More constituencies to our region, more resources of the counties to our region, and that is why we are urging our people to look at that document objectively.
Nikiripotia Darubini ya Channel 1, naitwa Safin Achieng Ouma.